اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina, amma ba'd. Tuendelea na darsa yetu ya An-Nususu Sariha, darsa ambayo imeanzishwa na Fadilatul Mudir Al-Sheikh Muhammad Ali Uthman, darsa ambayo ina zaidi ya miaka 10, huendelea kila siku ya Alhamisi hapa katika Markaz Swalihin. Na leo tuanza mlango Alqiraatu ala al-amwat, Alqiraatu ala al-amwati walintifa'u biha wa bisairi al-a'mali kasadaqati wa ghairiha. Alqiraatu ala al-amwati, kusoma juu ya maiti. Alqiraatu, kusoma, ala al-amwati, juu ya maiti. Walintifa'u biha, na kunufaika kwa kisomo hicho. Wa bisairi al-a'mali, na kwa baki ya amali, kasadaqati, kama sadaka, wa ghairiha, na mengineo isiyokuwa sadaka. Mlango huu ambao twauanza leo ni mlango unaotuelekeza kwamba maiti aliyetangulia mbele za haki waweza kumfanyia kisomo, waweza kumfanyia. Jambo la kwanza, alqiraatu ala al-amwat. Mbali na kumfanyia kisomo, walintifau biha. Katika mlango huu tutapata kujua kwamba yule maiti kisomo ukimfanyia atanufaika nacho. Mbali na hayo, wabisairil a'mal, hanufaiki na kisomo tu, baki ya amali pia zitamnufaisha ukimfanyia. Kasadakati, kama kutoa sadaka kwa kumtolea yule nani maiti, itamnufaisha. Wa ghairiha, na mengineo. Tumeuelewa huu mlango? Naam. Na tabaan mlango huu dharura tusome, hasa katika zama zetu hizi, kwa sababu tumesikia si mara moja kwamba maiti kisomo hakimfikii, na we hufai kusema chamfikia tu basi kwa sababu uliona madrasa tukifanya. Lazima ujue ni kwa nini uliona tukifanya, kwa dalili zipi uliona tukifanya. Ndio Al-Allama Asayid Ahmad Ahmad al-Badawi mwenye baba akatukusanyia hichi kitabu akakiita An-Nususu Swariha. Hizi ni nasi ama hoja za wazi fil aqidati sahiha, zinazoelezea akida ya sawa ni ipi. Na wewe akida yako ama imani yako ama itikadi yako watakiwa uitakidi kwamba kumsomea maiti yafaa, na ukimsomea maiti kile kisomo kitamnufaisha, na hata ukimfanyia tendo lengine zuri lolote kama kwenda kumhijia, kumtolea sadaka, kusoma Qur'ani, thawabu zimwendee yeye, itamfikia. Tumeelewana? Basi tuingie ndani ya hizi hoja, tuangalie Ni hoja gani ambazo zatuelekeza katika haya tuliyoyasema? Ya kwanza, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Aya iko Suratul Hashri. Mwenyezi Mungu asema rabbana, e Mola wetu. Aya katika Qur'an inawazungumzia waumini kwamba waumini husema, ambapo aya nyuma yake imekuja walladhina ja'u min ba'dihim, si ndio kwa hivyo nyuma aya walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina. Waumini ndio sema maneno haya, rabbana, e Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi madhambi, waliikhwanina, na uwasamehe ndugu zetu, alladhina, ambao kwamba sabakuna, wametutangulia sisi, bil imani, kwa imani. Wala tajal, na wala usijalie, fi qulubina, katika nyoyo zetu, ghillan, chuki, lilladhina amanu, kwa wale ambao kwamba wameamini. Rabbana, e Mola wetu, innaka, hakika yako wewe, raufun, ni mwingi wa upole, rahimun, mwingi wa sikitiko. Hiyo ni dua ama si dua? Twaiomba si ama tuiombe? Huo twaiomba. Dua hii wamuombea nani? Kwanza wajiombea wewe, ighfir lana. Baada ya kujiombea wewe, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wawaombea na Waislamu ambao ni ndugu zako waliokutangulia kwa iman. Hii dua ambao huwa twawaombea imethubutu kwa Qur'ani ama haikuthubutu? Imethubutu kwamba sisi huwaombea waliotutangulia. Ina maana waweza kuwaombea waliotangulia ama huwezi? Waweza kuwaombea dua waliotangulia mbele za haki. Na ikiwa dua waweza kuomba, Qur'ani pia waweza kuwasomea. Hadithi aya hii yajulisha wazi kwamba walioko mbele za haki ukiwapelekea kitu chafika. Wewe ikiwa umeinua mikono ukasema ighfir lana wa liikhwanina, tusamehe sisi na ndugu zetu, na ilifika. Tuelewana? Aya hii ni dalili tosha kwamba ukimpelekea maiti kitu, dua, sadaka, tuelewana, Qur'ani, hitima, kitu kile humfikia ule maiti. Na haya tulilojaribu kuyaeleza ndiyo yaliyoko katika dalili hii ya mbele ya pili. Tuiangalie. Ajma'al ulamau, wamefanya ijma'i wanazuoni, ala anna duaa, juu ya kwamba dua, lilamwati, kwa wafu, yanfa'uhum, yawanufaisha wao, wayasiluhum thawabuhu, na yawafikia wao thawabu yake. Hii ni ijma'ul ulama. Dua kwa maiti yawafikia na kuwanufaisha pia yawanufaisha. Hawa wanazuoni wamefanya ijma, na dalili walioitegemea ni hiyo, wahtajju, na wametoa hoja biqaulihi ta'ala, neno la Mwenyezi Mungu aliposema, hoja yao ni ipi? Ni hiyo, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ndiyo hoja wanazuoni walioishika kwamba kupitia hoja hii ni wazi kwamba dua na chochote kinamfikia maiti na kinamnufaisha. Bali hii aya hiyo dalili hapa yasema intaha min al-adhkari linnawawi, yamekoma maneno na yamechukuliwa katika al-adhkari ya al-Imamu Nawawi. Haya maneno tuliyosoma haya ajmaa, kayatafute katika al-adhkari ya Imamu Nawawi utayaona. Na si hapo tu, wa min kitabi ruh, na utaona maneno kama haya katika kitabu kinachoitwa Ar-Ruh libn al-Qayyim, cha Ibn al-Qayyim. Na si hapo tu, wa risalati majmu'i thalathi rasaila, na utayapata haya katika risala inayoitwa Majmuu Thalathi Rasail ya Asheikh Muhammad Al-Arabi, utapata haya tuliyozungumza kwamba wanazuoni wamefanya ijmai ya kuwa dua ama kisomo cha mfikia maiti na cha mnufaisha. Tayib, hoja nyingine mbali na hiyo tulioanza nayo, wa akhraja al-Imamu Ahmad fi al-Musnad, ametoa al-Imamu Ahmad katika musnad yake, Musnadul Imami Ahmad, kitabu chake cha hadithi. Wa Abu Dawud, al-Imamu Abu Dawud pia naye ametaja. Wa Nasai, al-Imamu An-Nasai pia naye ametaja. Wa Ibn Hibban, na al-Imamu Ibn Hibban pia naye ametaja. Wa sahahahu, na Ibn Hibban akaisahihisha kwamba haya tutakayoyasema ni sahihi. Wasahahahu anhu sallallahu alaihi wasallam, kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Ni yapi hayo walioyapokea wote hawa? Ni haya maneno ya Mtume anaosema iqra'u Yasin. Tafsiri yake nini? Someni Yasin ala mautakum, juu ya maiti wenu. Iqra'u Yasin ala mautakum, someni Yasin juu ya maiti wenu. Na hapa yoyote katika ndugu zetu ambaye husema mauta iliyokusudiwa hapa ni ule mtu ambaye amefikiwa na kifo, wao hufasiri mauta ni ule mtu ambaye yuko katika kitanda cha mauti, roho yataka kumtoka, huyo ndo tuliamrishwa kumsomea Yasin. Lakini si huyo. Na mbele tutatoa dalili nyingine ambayo tukitoa tutakumbusha hii ya nyuma kwamba si huyo. Mauta ni yoyote ambaye kwamba intakala min dari lhayati ila dari lmamati ama ila dari lbaqa, yoyote ambaye ashaondoka duniani. Mmoja huitwa mayitun, wingi huitwa mauta, ambao tayari washakufa. Mmenielewa sio jamaa? Kwa hiyo Mtume anapotufundisha maiti alokufa tumsomee suratu Yasin, tafsiri yake Yasin itamfikia ama imfikii? Na itamnufaisha ama haimnufaishi? Itamnufaisha. Tayib. Waqala al-Imamu Ahmad fi al-Musnad aidha, amesema Imam Ahmad ibn Hanbal katika hiyo hiyo musnad yake tena amesema maneno haya. Sikiza dalili nyingine. Hadathana Abul Mughirati hadathana Safwanu anna almashyakhata, kwamba mashekhe kanu yaquluna, mashekhe walikuwa wakisema idha quri'at, zama inaposomwa, yani Yasin, inaposomwa sura gani hiyo? Yasin, ala mayitin, kusomewa maiti yoyote, khuffifa anhu, hukhafifishiwa maiti huyo ile adhabu, biha, kwa sababu ya hiyo suratu Yasin. Mashekhe walikuwa wakisema maneno haya, na tukisema mashekhe asije mtu akaja kwambia mashekhe, yeye ni kana kwamba watu tu mashekhe. Tukizungumza mashekhe asisimame yeye akasema mashekhe, maanake tuwaache, halafu yeye tumsikize kwa sababu yeye ndo shekhe, kitu ambacho hakiwezekani. Ikiwa hawa walosema ni mashekhe ambao waweza kuyatupa tu maneno yao, yani hayana uzito, basi sisi sote hatufai tena kuitwa mashekhe. Sisi ndo maneno yetu hayana uzito kabisa. Maneno yanaonukuliwa na al-Imamu Ahmad katika musnad yake, mtu atakuja kukwambia tu mashekhe, kana kwamba yani wao si kitu chochote tu. Huyu ni mtu hatari sana, ataka kuzundushwa kwamba hawa ikiwa si mashekhe basi wewe utakuwa nani ndugu yangu? We hata mwanafunzi wao wangekuweko hayo wangelikufukuza, wangesema wewe hufai kuwa mwanafunzi wetu, wewe toka katika madrasa yetu, hufai kusoma. Leo njua kala Rasulullah nne na kishahada chako cha bakaloriosi inkuwa wale si mashekhe tena. Tumeelewana nafikiri ha? Haya, inaposomwa Yasin yule maiti hukhafifishiwa kwa sababu ya ile surati Yasin. Shekhe mmoja wenyewe humuita sheikhun, Wingi huitwa shuyukhun, wingi huitwa ashyakhun, na wingi huitwa mashiyakhatun. Zote ni jamu ya shaykhun, shekhe mmoja, mashekhe wengi. Sawa sawa. Basi asema wa asnadahu, na ameitegemeza hii hoja sahibu Musnad al-Firdaus, mwenye musnad ya al-Firdaus, pia hii hoja yeye pia ameitaja na hii hoja imethubutu. Basi tuendelee mbele. Waqala Muhibbuddin at-Tabari, amesema Muhibbuddin at-Tabari, al-Imam at-Tabari. Al-Imam at-Tabari amesema almuradu, mapendeleo, almayitu alladhi faraqathu ruhuhu, ni yule maiti ambao roho yake ishamtoka. Na nyuma nimewambia kwamba yule anayesema mautakum makusudio yake ni wale ambao wamefikiwa na kifo amekosea, na nikasema mbele tutasema kwamba amekosea. Na miongoni mwa ithbati za kwamba amekosea ni haya maneno ya Muhibbuddin Tabari kwamba makusudio ya mautakum ni alladhi farakathu ruhuhu, ni yule ambaye roho ishamtoka, huyo ndo ambaye afaa kumsomea Yasin. Wa hamluhu, na kuyabeba haya maneno kuyaingiza ala almuhtadhari, juu ya ambaye amehudhurikiwa na mauti, qaulun bila dalilin, ni neno bila ya nini? Dalili. Anayesimama akasema kwamba mautakum hapo ni aliyohudhurikiwa na kifo, mwambie Alimamu Muhibbuddin Tabari amesema maneno hayo unayoyasema ni qaulun bila dalil, hayana dalili yoyote, bali mautakum ni yule ambaye ashakufa. Halafu itafaa kusoma Yasin, lakini Alif Lam Mim haifai, Bakara haifai, lakini Yasin yafaa. Nisai haifai, lakini Yasin iwe yafaa. Haiwezekani. Ikiwa haifai basi haifai kila kitu.
Sasa nataka pikipiki.
Ikiwa haifai, haifai kila kitu. Na ikiwa yafaa basi yafaa kusoma Qur'ani yote, na hakuna atakayesimama aseme haifai, haswa mbele ya hoja zilizo wazi za nguvu kama hizi ambazo kwamba twazipitia hapa katika An-Nususu Sariha. Warawa al-Baihaqi, na amepokea al-Imamu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, katika kitabu kinachoitwa nini? An Maqil ibn Yasar radhiyallahu anhu, kumpokea huyo Maqil, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, man qaraa Yasin, yoyote atakayesoma suratu ibtighaa wajhi llahi ta'ala, kwa kutafuta radhi za Mungu, ghufira lahu, atasamehewa ma taqaddama min dhanbihi, yaliyotangulia kutokamana na dhambi yake. Kisha Mtume mwisho akamalizia akisema, faqrauha inda mautakum, isomeni mbele ya maiti wenu, isomeni mbele ya maiti wenu, msomee ule maiti akifa Yasin. Hao ndio mafunzo ya Mtume, hivyo ndivyo tunavyotakiwa. Haya tulioyasema, dhakarahu, ameyataja fil Jami'i Saghiri, katika Aljami'i Saghir, wa fi Mishkati Almasabih, na katika Mishkati Almasabih. Wa akhrajahu Abu Dawud, ameyataja vile vile Abu Daud wa Ibn Majah wa ghairuhu. Ni maneno ambayo yametajwa na wanazuoni wengi kwamba ukisoma Yasin kwa kutafuta radhi za Mungu, wewe utafutiwa dhambi zako. Basi kwa ajili hiyo wasomeni maiti wenu. Unapomsomea maiti huwa kutakuwa kuna mambo mangapi? Maiti yamnufaisha na wewe mwenyewe pia afutiwa dhambi zako. Wa akhraja Abu Muhammad As-Samarkandi, ametoa huyo Abu Muhammad As-Samarkandi fi fadaili qul huwa Allahu ahad, katika fadhila za kusoma qul huwa Allahu. Alipokuwa akizungumzia fadhila za kusoma qul huwa Allahu ahad, kuna maneno aliyasema, si yeye tu. Warafi'i, amesema Arrafi'i fi tarikhihi, Katika tarikhi yake. Si Rafi'i tu, mtu watatu, Wadara Qutni, watu watatu wametoa hao. Wametoa nini? Kulluhum, wote, an Ali karrama Allahu wajhah, wamempokea Sayyidina Ali radhiyallahu anhu qala, Sayyidina Ali amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man marra ala almaqabiri, yoyote atakayepita juu ya nini? Makaburi, wapita makaburini, sehemu kumezikwa Waislamu. Wa qaraa qul huwa Allahu ahad, akasoma sura gani? Suratul Ikhlas. 10 mara, mara 10. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwa Allahu, mpaka zikafika 10. Thumma wahaba ajraha, kisha akatoa hiba ujira wake lilamwat, kwa wale maiti, akasema ya Rabbi, hizi qul huwa Allahu 10 thawabu ziende hawa maiti wa hapa. Tuelewana? Au hata sio hapo, akasema thawabu ziwaende maiti wa dunia nzima. Basi mwenye hadithi yasema utiya, atapewa na ye pia minal ajri, malipo biadadi lamwati, kwa idadi ya wale maiti waliozikwa pale. Wewe si umesoma qul huwallahu 10 ukasema thawabu ziende hawa maiti waliozikwa hapa, basi na wewe utalipwa thawabu za qul huwallahu sawa na idadi ya wale maiti. Kunzikwa maiti wangapi pale? Utalipwa thawabu idadi ya wale maiti waliozikwa pale uliowapelekea ile qul huwallahu ahad. Mmenielewa vizuri? Haya, mbele maneno yasema azahu, ameanasibisha maneno haya ila alawwal, kwa yule wa kwanza Alhafidhu Suyuti, aliyesema kwamba aliyasema maneno haya Abu Muhammad Samarkandi ni Alhafidhu Suyuti fi sharhi sudur, utayapata katika sharhi sudur. Wa ila thani, na aliyeanasibisha kwa ule mwanachuoni wa pili kwamba ameyasema Alimamu Rafi'i ni Al-Ajluni. Al-Ajluni ndo alosema kwamba Alimamu Rafi'i alisema maneno haya katika Kashfil Khafa. Wa ila thalith, na aliyeanasibisha kwa yule watatu ambaye ni Ad-Daraqutni ni Al-Kamal ibn al-Hammam ama Al-Kamal ibn al-Humam, ndo aloyategemeza katika Fathil Qadir fi babi al-hajj anil ghairi, mlango wa kumhijia mtu mwingine. Haya maneno yametajwa na hawa wa chini huko watatu, wakayategemeza kwa wale watu wa juu watatu kwamba wao ndo walioyasema na wametaja vitabu ambao wameona. Tayib, ikiwa ukisoma qul huwallahu ahad ukawapelekea wale maiti, na wewe utalipwa kwa idadi ya wale maiti, maana yake kisomo chamfikia maiti ama kimfikii? Chamfikia. Tayib. Wa akhraja Abul Qasim Az-Zanjani, ametoa huyo Abul Qasim Az-Zanjani fi fawaidihi, katika fawaid zake, an Abi Hurairata, kumpokea Sayyiduna Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man, yoyote ambaye dakhala almaqabir, ameingia wapi huko? Makaburini. Thumma qaraa fatihata alkitabi, akasoma fatihatul kitab, hiyo ni suratul Fatiha, akasoma alhamdu kwa kupiga bismillahi, wa qul huwallahu ahad, akasoma na qul huwallahu suratul ikhlas kwa kupiga bismillahi, wa alhakumut takathur, na akasoma sura gani nyingine? Suratul Takathur kwa kupiga bismillah. Thumma qala, baada ya kusoma hizi sura tatu, alhamdu, qul huwallahu, alhakum takathur. Thumma qala, akasema allahumma, ewe Mola, hakuna allahumma, akasema inni, hakika yangu mimi, jaaltu ma qara'tu, nimejalia nilichokisoma, min kalamika, kutokana na maneno yako ewe Mungu, li ahli alqubur, nimejalia ni cha watu wa haya makaburi, minal mu'minina wal mu'minat. Kwa hiyo amesoma sura tatu, thawabu akazipeleka kwa wale maiti walioko pale. Hadithi yasema kanu shufaa lahu, wale watu watamshufaia huyo ila Allahi taala. Kumshufaia kwa nani? Watakwenda kukuombea. Dhakarahu aidha, ameyataja tena maneno haya fi sharhi sudur, katika kitabu kinachoitwa nini? Wa dhakarahu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad bin Abdul Wahhab ameyataja fi kitabihi, kitabu chake kinachoitwa Ahkami Tamanni al-Mauti. Ametaja kwamba ukienda kaburini ukisoma qul huwallahu, ukasoma na alhamdu, qul huwallahu na alhakumut takathur, kisha ukasema ewe Mola, haya maneno ya kitabu chako niloyasoma yawaendee hawa maiti, watakuombea siku ya kiyama, hao takushufaia. Na hii kusema thawabu ziwaendee ni kama ile sisi tunaosema Al-Fatiha. Sawa sawa, tunaposoma Al-Fatiha sote tukasoma Alhamdu, huwa zile thawabu twampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile Al-Fatiha wengine watarefusha, lakini nyuma yake huwa kuna maneno tunasema wa ila hadratin nabii Muhammadil Mustafa. Al-Fatiha ila hadratin nabii, manake mpaka kwenye hadra ya Mtume kule kwenye kabri yake, ilasi ni mpaka kutoka hapa mpaka kule kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ila hadrati nabii, na mpaka kwenye hadhara ya Mtume Muhammadil Mustafa, Muhammad Mustafa aliyechaguliwa. Al-Fatiha ay iqra'ul Fatiha, yani ukipeleka maneno sawasawa kama kusema iqra'ul Fatihata ila hadrati nabii, someni surati al-Fatiha iende kwenye hadhara ya nani? Mtume. Na itaenda ama iendi? Itaenda. Na itafika ama ifiki? Itafika. Na hayo kwamba yatafika ni hizi hadithi tunazosoma, ikiwa alhakumut takathur na alhamdu na nini nyingine alhakum na nini ikhlasu zitamfikia ule maiti pale, halafu wewe umesema kwa upe hichi nilichokisoma cha Qur'ani yako kiwaende hawa maiti, si ndio kusema ila hadharati nabii tu? Manelewa sio? Thawabu itaenda. Na watu wengine ambao wenyewe wana maslahi yao ya kibinafsi upanda katika mimbar Ijumaa yote nusu saa apinga kusema wa ila hadrati nabii Muhammad, nusu saa, wiki nzima matatizo Waislamu walionayo, wamekuja kuketi wasafishwe nyoyo zao, waregeshwe kwa Mungu, waelezwe mambo dunia ilivyokwisha, kiama tayari, waja kuambiwa wa ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha haifai. Nusu saa kupotezea watu wakati tu. Ingawaje yule anaizungumza huwa hajipotezei wakati, kwa sababu kuna kitu ambacho yakitengeneza chaitwa ito utakavyo, ita fulusi, ita senti, ita mapeni, pesa, nasikia cheda, ita upendavo, huwa wakitengeneza hicho. Mmenielewa sio? Kwa ajili hiyo si sawa uende msikitini badala ya kunyosha watu na kuwaregesha kwa Mungu, uende ukazungumze mambo ambayo kwamba ni maoni yako tu. Kwani wafikiri ungelitoa nafasi ya maswali tukuulize hapo juu ya mimbar, wafikiri hiyo khutba ungeimaliza? Au kwa kuwa tumeketi chini tumenyamaza ndio waona utasema tu utakalo na wale wasema yote ni sawa? Hayo maoni yako twakuheshimu, lakini lau utatupa nafasi nani mwenye swali, khutba ya Ijumaa zikaharibika toka swali saa 8:30 na mwisho wa kwisha useme unkosewa adabu, kumbe ulikuwa waeleza uhakika wa mambo. Kwa hiyo watu wanapokuja msikitini kuswali, ukapanda juu ya mimbar, zungumza mambo ya kuwanyosha Waislamu na kuwaregesha kwa Mwenyezi Mungu. Usizungumze mada ambazo kisha ukiitwa kwenye kikao waambie basi twakutaka tuje tueleweshane, utaanza kuingia mitini na kusingizia shughuli nyingi. Wewe ni shujaa, asadun alayya wa fil hurubi naamatun, maneno yaliyozungumzwa na yule mwanamke aliyomshikia upanga Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj ajifanya mkali, muue huyo, mmalize. Vita vikasimama, akatokewa na mwanamke, mwanamke wa nani yule? Ashibani, akamtokea katika makhawarij, akamshikia upanga, akamwambia Hajjaj tupambane. Na Hajjaj alikuwa muoga, lakini jeshi likiwekwa hapo hujifanya nini, kwani kuna lolote? Wale mwanamke akaambia njoo. Hajjaj akaanza kutoa hoja, mimi sipigani na mwanamke. Ukweli wa mambo kwamba muogopa, lakini hoja zake, mimi sipigani na mwanamke bana, kwangu mimi ni aibu. Nini? Ndio ule mwanamke akatoa mashairi, asadun alayya wa fil hurubi naamatun, akaendelea paka mbele. Umefahamu kwamba wewe ukiwa katika vita muoga mbuni, ukiwa peke yako simba.
Sasa mtu azungumze maneno aitwe anze kutoa visababu, kumbe yeye pia ni asadun alayya wa fil hurubi naamatun, ahepa lakini asingizia nko busy, sina wakati, sijui kitu gani, kumbe alizungumza maneno ambayo hana wakana. Basi kisomo maiti chamfikia. Wa fi kanzi al-ummali qala al-Azizu, nimeruka. Warawa Hudhaifa ibn al-Yaman, Hudhaifa ibn al-Yaman amepokea sahaba, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume amesema man qaraa qul huwallahu ahad alfa marra, atakayesoma qul huwallahu mara ngapi? 1000. Faqad ishtara nafsahu minan nari, ameinunua nafsi yake kutokamana, yani ushajikomboa wewe uingii motoni mara 1000. Sawa sawa. Dhakarahu fil Jami' as-Saghir, maneno hayo ameyataja katika Al-Jami' as-Saghir. Wa fi Kanzi al-Ummali, katika kitabu kinachoitwa Kanzi al-Ummal, qala al-Aziz, amesema al-Aziz, qala al-Munawi, amesema al-Munawi, wa yanbaghi qira'atuha, na yafaa kuisoma hii qul huwallahu lidhalika, kwa hayo tuliyozungumza, anil mayiti, kumsomea nani? Atakaniwa pia qul huwallahu maiti asomewe. Tumeelewana? Basi tumalize hoja moja moja ya mwisho, iwe darsa letu tumelifunga. Wa akhraja al-Baihaqi, ametoa al-Imam al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman wad-Dailami an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mal mayitu, hakuwa maiti, fi qabrihi, katika kaburi lake, illa shibhu lghariqi, isipokuwa ni mwenye kufanana na mtu anayezama baharini. Maiti, ona maiti kule kaburini ni sawa na mtu anayezama baharini. Anayezama baharini si yaomba mtu atokee afanye nini? Amuokoe. Na maiti pia huwa yaomba okolewe. Illa shibhu lghariqi almutaghawith, anayetaka kuokolewa, yantadhiru, yuangojea da'watan, dua, talhaquhu, itakayomkuta yeye. Yani maiti kule kaburini yuangojea dua itakayomkuta kule, min abin, inayotoka kwa nani? Baba, wa au ummin, au inayotoka kwa mama, au waladin, au inayotoka kwa mtoto, au sadiqin thiqatin, au sadiqi thiqatin, au inayotoka kwa rafiki mwenye fungeto, rafiki wa ukweli. Kwa hiyo yule maiti kule kaburini huwa ameketi, lakini siku ukianza kuomba dua kumwombea, wallahi husikia raha sana. Ameketi yeye kama anayezama, yongojea hiyo dua yako wewe umwombee. Tayib, idha lahikathu, sasa ile dua yako ikimkuta, yani ikimwendea kule, kanat huwa ahabba ilaihi min ad-dunya wa ma fiha, yapendekeza zaidi kwake yeye kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, la yudkhilu ala ahli alquburi, huingiza juu ya watu wa makaburi, min duai ahli al-ardhi, kutokamana na dua za watu wa ardhi, amthali aljibal, huziingiza mfano wa nini? Ile dua yako ya ardhini unapomwambia ndani ya kaburi, Mungu huifikisha kule, iko kama mfano wa jabali, husikia raha ule maiti. Wa anna hadiyata alahyai, na kwamba zawadi ama tunu ya walio hai, ila alamwati, kuwapelekea maiti, alistighfaru lahum, ni kuwaombea wao nini? Msamaha. Nafikiri hizi hoja zote zaeleweka. Tunapokuwa katika hitma tukiwa tusema astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, si ndio? Ni hadithi kama hizi kwamba wewe zawadi bora unaoweza kuwapa waumini ni kuwatakia msamaha. Nafikiri tumeelewana. Basi hoja bado zaendelea, lakini tutakoma hapa, na insha Allah taala wiki itakayokuja tutaendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.